Jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi na waajiri nchini Hellen Wasilwa amewapa viongozi wa muungano wa madaktari nchini muda wa siku 7 kutafuta suluhu kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 61 hii leo. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi COTU Francis Atwoli amejitolea kuongoza mazungumzo ya kuutatua mzozo kati ya madaktari na serikali. Jaji Wasilwa amelitaja jopo litakalojumuisha COTU, baraza la magavana, tume ya haki za binadamu, chama cha madaktari KMPDU, wizara ya fedha, ile ya leba miongoni mwa taasisi nyinginezo serikalini kufanya mazungumzo ya kina kabla uamuzi wake mwishoni wa siku 7 zijazo.
Hawakuchoka wala kulegeza guu. Siku ya 61 madaktari, muungano wao wa KMPDU na wanaowaunga mkono walifika katika mahakama ya kutatua mizozo ya viwanda na wafanyikazi Milimani. Wawakilishi wao roho zikiwa dunda kwa shauku ya uamuzi uliotarajiwa. Sura yake Jaji Hellen Wasilwa Seraya ikawakumbusha hulka yake hii ya kutocheka na kesi.
Because the ruling is ready and deliver my ruling on Monday, the 13th of February. For mention this matter on 13th of February. The sentence is further suspended.
Globally, my lady, I'm number 2 in labor leadership in the world.
Labda wasifu wake Atwoli ulifaulu kumrai Wasilwa.
But I'm kindly appealing to this honorable court if you can give us an opportunity and extend your judgment with 7 days, my lady.
Mr. Atwoli, you have said that you never lose. I hope you not lose this battle because I'm entrusting this issue to your hands.
The mockery of the judiciary, my lady. And it will look like a circus after today. Why 60 days, my lady?
But so long as you are dirty, your clients are dirty, they are stinking of sewage.
Matamshi yake haya katika uamuzi wa tarehe 12 Januari yaliwachemsha madaktari 5,000 na umma kwa ujumla.
Na asipozingatia mambo kama haya, huenda akapata kejeli kutoka kwa watu wote, na kwa mfano wale ambao wanadhulumiwa na uamuzi wake.
Ni safari ya 4 sasa Jaji Wasilwa ameonekana kusuasua katika uamuzi wake na kuonyesha huruma. Kulikoni?
Ni kwamba huyu judge ni kana kwamba analegalega. Hakimu yopaswa awe na utaratibu na asiwe wa kukimbilia kufanya uamuzi bila kuzingatia mambo ambayo yatakotokea kulingana na uamuzi wake.
Lakini hii leo amepeana tena jicho la huruma, ikitarajiwa baada ya siku 7 hali itakuwa namna gani kutoka kwa uamuzi wake ambao tayari anasema upo mkononi. Jopo alilolipa mamlaka Jaji Hellen liliwajumuisha hawa: muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, tume ya kutetea haki za kibinadamu, baraza la magavana, mwanasheria mkuu na chama cha madaktari nchini KMPDU. Wawakilishi wengine watatoka kwa wizara ya fedha, wizara ya leba, tume ya kuratibu mishahara SRC, muungano wa waajiri FKE pamoja na tume ya wafanyikazi wa umma PSC.
And don't take this court for granted thinking that suspension is cowardice. It is not. This court has wide powers, but it's also exercising these powers with mercy and justice.
There is no greater deed to frustrate the doctor in the name of bringing sanity to the patient.
Wachanganuzi wanahoji kuwa iwapo wawakilishi wa madaktari watatiwa ndani baada ya siku 7, basi watakuwa na hiari ya aidha kukomesha mgomo ama kuendeleza hadi matakwa yao yatimizwe, kwani tayari watakuwa wameipata adhabu ya kuyapuuzilia mbali mahakama. Lofty Matambo, Dira ya Wiki.